Waandishi wa habari, ikumbukwe sisi tarehe 1 mwezi huu tulitangaza mkutano wa hadhara ambao maandalizi yake yalikuwa mwezi uliopita. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 tulianza uratibu wa mkutano wa hadhara ambao ulifanyika tarehe 4. Miongoni mwa maandalizi ilikuwa kupandisha bendera kwenye mistimu ya umeme na kwenye vijiwe mbalimbali, lengo kuweka attention ya mkutano. Tarehe 3, siku moja kabla ya mkutano, tulipandisha bendera na badala yake tukaarifiwa kwamba CCM nao wana mkutano wa hadhara mtaa unaofuata, na wao wakawa wanapandisha bendera. Kipindi sisi tushapandisha bendera zetu, wakatokea wahuni au vijana wa Chama cha Mapinduzi wakashusha bendera zetu kwa makusudi. Kwa bahati nzuri tukapata taarifa, maana ilikuwa ni usiku sana, majira ya saa 8 usiku. Tukapata taarifa, mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kata alipata taarifa hiyo na akaamka kwenda eneo la tukio hilo, akakuta vijana wa CCM wakiongozwa na katibu wa vijana wa CCM ambaye alikuwa mshukiwa au mtuhumiwa wa mauaji wa kamanda wetu John Daniel Kamwene, akiongoza zoezi la kushusha bendera za Chadema, wakati kwenye huo msimu ana uwezo wa kupiga bendera hata chini au juu, akaiacha bendera yetu. Mwenyekiti akafika hapo na kumwamuru ashuke au aache hiyo bendera. Huyo mkatibu wa vijana wa CCM akawaamuru vijana wake ili wamzuru mwenyekiti, maana walikuwa wameshika silaha za jadi. Mwenyekiti akachukua hatua za awali kwa kumwamsha mwenyekiti wa mtaa ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa husika, Mheshimiwa Adamu. Aliamka, alivyoamka akawasihi wale vijana na kuzungumza nao, kisha wakaondoka. Lakini kulikuwa na vuta ni kuvute, hawakukubali tu kirahisi, kulikuwa na vuta ni kuvute, na ndio maana sisi tunalitaka jeshi la polisi lichukue hatua stahiki dhidi ya huyo mtu, maana tukio hilo linafanana na tukio lililompelekea Bwana Kamwene kutekwa. Kwa hiyo tunaliomba jeshi la polisi lichukue hatua stahiki dhidi ya hao watu au hao wahuni au huyo mtu ambaye inaonekana ndo mazoea yake kufanya au kuchochea uhalifu. Na sisi tunafahamu jeshi la polisi moja ya kazi yake ni kuzuia uhalifu usitokee, ukitokea kupambana nao. Kwa hiyo niliweke clear hilo lieleweke waandishi wa habari kwamba tarehe 3 mwezi huu lilitaka litokee tukio la kumwaga damu ambalo linafanana na tukio lililompelekea umauti ndugu Kamwene.
Jina langu ni Edina Edward Nyombe, ni katibu wa Baraza la Wanawake Chadema Bawacha katika kata ya Hananasifu. Siku ya leo tarehe 10 mwezi wa pili ilikuwa mwaka 2018, tulipokea kwa masikitiko sana taarifa za kutekwa ndugu yetu, kamanda wetu aliyekuwa katibu mwenezi wa hii kata, ndugu Daniel John. Lakini baadaye tulivyokuja kushuhudia kwamba mwili wake umepatikana, kwa majonzi makubwa, alikuwa tayari ameshapoteza maisha yake. Lakini chanzo kilikuwa ni mambo ya kisiasa. Alikuwa ni kamanda anayefanya kazi ya kisiasa ya uenezi, katibu mwenezi kwa ndo muhimili wa chama kwenye usambazaji wa taarifa za chama, uenezi wa chama. Kwa hiyo alijitahidi na alifanyia kazi yake vizuri sana katika ile uenezi. Baada ya kupokea taarifa kifo chake, kwa kweli wanachama wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliingiwa hofu, sisi viongozi tuliingiwa hofu, lakini hatujarudi nyuma kusema juu ya hili. Kila inapofika tarehe 10 mwezi wa pili, hatujaacha kukumbuka udhalimu uliofanyika juu ya maisha ya Daniel John aliyekuwa baba wa mtoto mmoja. Sisi wana Dar es Salaam tutashiriki kwenye kusupport kwenye medias kwamba kuwashawishi watu wa Mwanza, jamani, hichi kinachoendelea ni maandamano ya kulalamika juu ya hali ya kiuchumi inayoendelea Tanzania ambayo haifunguliwi macho. Viongozi wameziba masikio yao, wameziba macho yao, Hawaoni jamani, tuwakumbushe kwa kwenda barabarani. Wana Mwanza, sisi Dar es Salaam tulionyesha mfano, tulikuwa forward, tukatembea mpaka UN, tukasema hapana, maisha ni magumu na serikali imekaa kimya, hapana sukari hakuna, hapana umeme ni tatizo, ni mgao usiokuwa na mwisho. Tulisema kwa kweli, tulisema wanawake tunazaa kwa pesa nyingi sana, afya ya mama na mtoto haijaliwi, haizingatiwi, tulisema. Lakini tulisema pia hata mtu anapopoteza maisha bado ile maiti inakuwa inatolewa hospitali kwa bei kubwa sana, gharama ni kubwa. Kuna baadhi ya watu wanauza nyumba, wanachangishana, wanakopa. Watu wengi wana vitambulisho vyao vimebakia hospitali ya Muhimbili, Mloganzila, Mwananyamala, kwa sababu ya kugomboa maiti unaacha kitambulisho chako tena cha kupigia kula. Sijui ili jambo limekaaje kwa kweli. Tumesema wananchi tuamke. Kwa hiyo haya maandamano kwanza sio ya wanachadema. Haya maandamano ni ya wananchi wote. Kwa hiyo kata ya Hananasifu tunawasupport. Jana tumeposti kwenye magrupu yetu tukiwakumbusha watu wa Mwanza, lakini pia kuna wazee wa Bawacha Hananasifu, wa Bazecha, yes, Bazecha watashiriki na watakuwepo Mwanza kuwasupport wananchi wa Mwanza, kwa sababu yatakuwa ni maandamano ya amani kabisa yenye kibali, hayana fujo, kwa sababu Chadema hatuna fujo, hatuna silaha yoyote. Kwa hiyo yatakuwa maandamano ya amani, washiriki na sisi kwa mfano, ili kuwaonyesha ni ya amani, tumepeleka wazee Mwanza ili wakawasapoti watu wa Mwanza kuandamana, sio maandamano ya fujo. Yes, exact date itakuwa ni tarehe 15 badala ya 13 ya maandamano ya Mwanza. Na pia kibali, kuhusu kibali sisi tunafata sana sheria. Tuna wanasheria wazuri, tuna utaratibu mzuri, tunasimamia sheria, tunashauri watu kuhusu sheria. Kwa hiyo kuhusu kibali sisi tumeshaomba kibali na tumepata kibali, na ndio maana tumejinasibu tukasimama tukatangaza haya maandamano na siku ya maandamano.
Asante.
Yes. Ili limegeuka kwa tarehe ya maandamano kwa sababu tulitaka baada ya maandamano, Mheshimiwa Kigaila akasema maandamano baadaye tutatakiwa kutumia uwanja wa Furahisha kwa ajili ya kufanya mkutano hapo, tumalizie hapo. Kwa hiyo ule uwanja kwa siku ya tarehe 13 kuna taasisi nyingine inatumia. Kwa hiyo sisi Chadema ni chama cha demokrasia, tumesema lazima tuende kidemokrasia, hatuwezi kuoverpower hilo. Watu wanatumia uwanja, it's okay, sisi tunapanga siku nyingine, lakini maandamano yapo. Wananchi wa Mwanza waamke, wawasapoti wa Tanzania wengi sana ambao wana hali ya chini, hata wenye hali ya juu. Sasa hivi tunapozungumzia hali ya chini, pia sasa hivi tumefika mpaka kwa watu wenye uchumi wa kati. Tunasema uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, lakini hakuna viwanda vina participate bila umeme. Kwa hiyo tuinuke jamani, haya maandamano ni kwa ajili yetu wa Tanzania. Hii tarehe imebadilishwa kwa sababu ya uwanja. Lazima baada ya maandamano Mheshimiwa mwenyekiti azungumze neno na wana Mwanza, atoe tamko lake